Alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Inshallah tuko pamoja na tutaendelea kuelimishana na tutazidi kumwelimisha Bwana Ali Abeid Aman Karume ajijue hivyo alivyo, kwa sababu hajajijua hivyo anavyofikiri sivyo, na yeye anashindwa kuuliza wakati yeye hakushuhudia chochote. 1957 wanaondoka hapa, wameondoshwa na babao mzee Karume, yaani Dr. Banda wa Malawi, akapelekwa Malawi Ali Karume na kaka yake, na kwa bahati wakenda akasoma huko. Hicho kipindi cha siasa chote hawakuwepo na wao. Yeye ikiwa ama kweli Mwenyezi Mungu ahadi zake zitakamilika, maana Mwenyezi Mungu kasema baada audhu billahi minashaitani rajim bismillahir rahmanir rahim wa nuridu an namuna ala allazina istudhifu fil ardi wa naj'al lahum aima wa naj'al lahum warisina wanumakina lahum fil ardi, tutawanyanyua wale wote wanadhalilishwa katika miji yao, tutawajalia watakuwa ndio warisi, na tutawajalia viongozi, na tutawapa utajwa katika nchi. Kila watapokaa watu watataja. Ndo maana Ali Abeid Aman Karume akikaa, Warabu we, Warabu we, Warabu we. Hii ndo ahadi na ukweli wa Qur'ani. Basi mkumbuke hivyo ndugu zangu, tuko pamoja, tutakuwa wote. Na yeye Ali Abeid Karume amejisahau mama yake mzazi anatokana na hiyo hiyo jamii ya Waarabu, huyo mama yake Bi Fatuma. Akumbuke babake mzee Karume hapa kaja, hana mjomba, hana shengazi, hana dada, hana kaka, kaja kwa ubereka hapa bwana, yeye na mama yake Bi Mwaka wakafikia hapo kiungongoni ndani ya mikono wa Arabu, wakatunzwa, wakalelewa, wakalishwa. Leo anajaribu kuleta matusi Ali Abeid Amani Karume. Yatamsaidia nini? Anafikiri yamsaidie nini? Hebu aangalie ulimwengu unavyokwenda. Waliwadhulumu Arabu, wakawanyanyasa, wakafanya kila jambo, wakaachiwa nchi. Hebu angalie, na wakati ule hiyo Maskati Omani ilikuwa chini. Baada ya kuondoka Waarabu wa Zanzibar kuingia Oman, Mwenyezi Mungu akaitupia jicho la imani na huruma, akaifinika kivuli chake Omani. Leo Omani kuliko Ulaya. Mimi sijafika huko, lakini nimejaribu siku moja kuiona CD ambayo alikuja Mzee Nyerere Omani, nikaona hilo zulia lililotandikwa mpaka kufikia katika ikulu ya Kabusi. Mwenyezi Mungu amrehemu kabisa. Ya Rabbi, ye Mola wetu, mrehemu Kabusi, umghafirie madhambi yake, dhambi zake zigeuze ziwe wema. Ya Rabbil Alamina, umrehemu Kabusi, umtie katika pepo ya Firdaus Nuzla, iwe miongoni na changanyike na watu wema. Ya Rabbil Alamin, tukakuomba. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin nabii ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Basi bwana Ali Karume anajisahau yeye, baba yake hapa alioa kumwoa huyo mama yake Bi Fatuma Bwabumbwini mnamo mwaka 1945 akazaa mtoto wa mwanzo Karume mwanamke. Mtoto huyo akaishi kwa miezi 6 tu akafa, ndo baadaye kuchukuliwa ujauzito mimba yake huyo Amani Karume. Baada ye akazaliwa na huyo Ali Karume. Leo anatukana Waarabu. Amesahau kwamba nchi ya Zanzibar imejengwa na Arabu kila kitu. Antafutie aiache bet Ngome Kongwe, aliache na gereza lakini wa miguu, halafu anaambie nyumba gani mji wa Zanzibar iliyojengwa na babake, antajie moja tu ofisi. Baba yake ndo alovunja, akavunja msikiti wa Mabluu, akajenga lile Bwawani, hoteli la Bwawani, watu wanakwenda wakilewa. Palikuwa na msikiti akauvunja. Baada ya muda Abudu Jumbe akaja akaingia imani akaurejesha msikiti, ndo ule unaonekana hivi sasa, lakini aliuvunja babake. Kila aina vitendo viovu walifanya, waliwaua Wahindi ndani ya msikiti, msikiti wa Sinashiri, kila jambo baya, walinyang'anya mali, wakanyang'anya mashamba. Hadhiri anamwambia Nabii Musa, nimeitoboa jahazi kwa sababu mbele kuna mfalme dhalimu hunyang'anya kila jahazi zilizokuwa nzuri. Nimeitoboa jahazi ili isifike, au ikifika huyo mfalme imchukie hii jahazi, aione ina kasoro. Inapatikana katika Suratul Kahfi, amma safinatu fakanatul masakina yamaluna fi